Aidha, katika kazi zinazoendelea ni ujenzi wa tuta kama unavyoangalia, ujenzi wa sasa hivi unaendelea ni ujenzi wa tuta na udongo kwa ajili ya kuweka udongo maalum. Changamoto tulionayo katika ujenzi wa bwawa hasa changamoto kubwa ni mvua, kwa sababu udongo na mvua nani, udongo ukishapata unyevunyevu unakuwa namna ya kufanya compaction inakuwa ni changamoto kubwa.
Lakini Mheshimiwa Rais kwa kuona shida za wananchi wa wilaya ya Kalambo hasa katika eneo hili, aliamua kwa maksudi, kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi ambayo inaelekea kuisha mwaka ujao, akatupatia shilingi bilioni 1 milioni 768 kwa ajili ya kuhakikisha eneo hili linapata bwawa, bwawa ambalo litaenda kutoa huduma ya maji kwa vijiji vitano vinavyozunguka bwawa hili. Na kimsingi katika hivi vijiji vitano zaidi ya wananchi 12,000 wanakwenda kunufaika na maji yanayokwenda kutoka kwenye bwawa hili. Mimi nitumie fursa hii pia kusema kwa wananchi wote wa wilaya ya Kalambo, na niseme tu ni kwa Tanzania kwa ujumla, Mheshimiwa Rais anatusaidia sana, anahangaika na shida za wananchi wake, na sisi kama serikali tuhaidi maelekezo ya chama kupitia ilani ya uchaguzi yanayoshughulika na maji tutayatekeleza kama ambavyo ilani inasema, na bwawa hili litakamilika na kutoa huduma kama ambavyo serikali imeagiza.
Hii skimu ambayo leo tunaitazama hapa, tumeona hali hapa ni nzuri, ni nzuri, isipokuwa sasa hizi changamoto ambazo zipo, lakini nachojua mimi kati ya watu ambao wanafanya vizuri ni pamoja na watu wa RUWASA. Kwa hiyo RUWASA kipekee mimi niwapongeze sana kwamba mnapokuwa mnafanya hivi, mnakuwa sisi Chama cha Mapinduzi mnakuwa mnatutia imani. Kwa hiyo mimi niwaombe watu wa RUWASA, hebu msilale kama watu wengine, endeleeni na kasi hiyo, endeleeni kufanya kazi ili na sisi, kwa sababu sisi hizi ndio kula za kwetu, ndio kula za Mheshimiwa Rais.